Katika dimba la Manungu Tuliani tupo live, tupo mbashara kwa ajili ya kuhakikisha kuwa leo tunakuletea matangazo haya ya moja kwa moja, ikiwa ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wenyeji Mtibwa Sugar wakiwakaribisha Mbeya City, na matangazo haya yatakujia kupitia hapa hapa Henge TV. Nikusihi sana endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote kinachoendelea katika mchezo wa siku hii leo katika dimba la Manungu Tuliani. Na moja kwa moja, kama hujasubscribe basi bonyeza neno subscribe ili wa kwanza kujua nini kinaendelea katika dimba hili kwa siku hii ya leo. Ni matumaini yangu kuwa hujambo na karibu moja kwa moja katika matangazo ya moja kwa moja. Hii ni Ligi Kuu Tanzania Bara ikipewa udhamini mkubwa wa NBC, na sisi tupo hapa tuhakikishe kuwa tunakufikishia burudani swafi popote pale ulipo, hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania, basi matangazo haya yatakujia popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa Zanzibari, Malawi, wapi pote huko itakujia burudani swafi kabisa. Na ukiangalia leo Mtibwa Sugar yupo nyumbani kuwakaribisha Mbeya City, na mchezo wa mwisho wa Mtibwa Sugar alicheza Nyamagana akiwa mgeni akikaribishwa na Biashara United, na mtanango ulimalizika kwa sare ya 1-1 katika dimba la Nyamagana Mwanza na kugawana alama 1-1 na hatimaye kutoka sio kinyonge katika dimba la Nyamagana. Ukiangalia katika upande wa Mbeya City alicheza na Biashara United na mtanango ulimalizika kwa Mbeya City kujizolea alama 1 na kutamatika mchezo ule tamatika kwa Mbeya City kuibuka na ushindi wa bao 1 na kujizolea alama 1 mbele ya Biashara United. Na leo matangazo haya yanakujia popote pale ulipo chini ya udhamini wa NBC. Na ukiangalia kikosi kilichoanzishwa na Salum Mayanga cha Mtibwa Sugar ni Kisubi, Frank Isa Masai Dickson ambaye captain kikosi cha Mtibwa Sugar, Nyangi Makanga Chota Mayanja Hilika pamoja na Ismaili. Katika upande wa substitution mnaona Nasri Sultani Masenga Majogoro Boban Mkele Abutrika Zinga Masabo pamoja na Awadhi. Hiyo ndio lineup ya kikosi cha Mtibwa Sugar kilichoaminiwa na Salum Mayanga leo kuivaa Mbeya City katika dimba la Manungu Tuliani. Na ukiangalia katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa Mtibwa Sugar yupo nafasi ya 11 akiwa na alama 24, lakini anacheza na Mbeya City mwenye alama 28 akiwa nafasi ya 6. Na ukiangalia hii ni michezo ambayo ina ushindani wa hali ya juu kabisa, kwa sababu ukiangalia yoyote ile kuanzia nafasi ya 3 Namungo kushuka chini mpaka nafasi ya 16, kuna uwezekano mkubwa wa kushuka daraja. Kwa hiyo ni juhudi binafsi za wachezaji na benchi la ufundi kuhakikisha kuwa timu inasalia katika Ligi Kuu Tanzania Bara ili tuendelee kuona soka safi, tuendelee kuona burudani safi kabisa. Na moja kwa moja kikosi kilichoanzishwa cha Mbeya City na namba 1 ni Lameki Kanyonga, Kennedy Kunambi, Mpoki Mwakinyuke, Juma Mshenvu, Hamadi Wadhili, Adhili Adambwile, Aliudi Ambokile, Selmani Abrahimu, Juma Luzio, Joseph Msemuju pamoja na Richard Song Ngodia. Hiyo ndio line hapo. Katika upande wa substitution Deogratius Munishi, Didas Laji, Juma Juku Kibanda, Pononga Baba Valoko, huyo Samsoni Madeleke, Peter Mapunda, Faisali Mganga, Jamal Dulazi pamoja na Frenki Ikobela katika upande wa Mbeya City. Na hiyo ndiyo lineup ya Mbeya City iliyoaminiwa na mwalimu kuivaa Mtibwa Sugar katika dimba la Manungu Tuliani Morogoro. Na kama nilivyokuambia awali, haya ni matangazo ya moja kwa moja tukiwa live, tukiwa mbashara katika dimba hili la Manungu Tuliani. Ukiangalia mashabiki wamejitokeza kwa namna yake kwa ajili ya kusapoti timu zao kwa pande zote mbili kuhakikisha kuwa zinaondoka na alama moja ama alama zote tatu katika mchezo wa siku hii ya leo. Na sisi kina nani tusihakikishe kuwa tunakuletea matangazo haya ya moja kwa moja. Moja kwa moja tunakupeleka uwanjani kwa ajili ya kushuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza, ikiwa ni simulizi za sauti kutoka Manungu Tuliani, wenyeji Mtibwa Sugar wakiwakaribisha Mbeya City ambao wametoka kupata ushindi katika uwanja wao wa nyumbani wakiwa Wenyeji wakiwakaribisha Biashara United. Leo ni wageni pia wanakaribishwa na Mtibwa Sugar. Je, wataendeleza ubabe wao mbele ya wakatamiwa hawa kwa siku hii ya leo? Yote hayo yatajulikana ndani ya dakika 90. Basi moja kwa moja tunakupeleka uwanjani kwa ajili ya kushuhudia nini kinaendelea katika dimba la Manungu Tuliani, wenyeji Mtibwa Sugar wakiwakaribisha Mbeya City. Haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka Manungu Tuliani, mwendelezo wa ligi kuu Tanzania Bara.